Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu zangu katika somo letu la leo ambalo tutaliita tiba ya bawasiri na kikanga. Tutakuja tuangalie kwamba bawasiri ni nini na kikanga ni nini. Ingawaje hamna tofauti kati ya bawasiri na kikanga, kwa sababu bawasiri inamkaa mtu kwa nyuma. Yaani nyuma ya maumbile yake anakuwa bawasiri anakaa. Bawasiri ni kile kinyama kinachotokea katika nyuma ya mwanamume au mwanamke pia. Yaani katika sehemu ya siri ya nyuma ndio kinakuja kukaa kile kinyama ambacho kinachoitwa bawasiri. Lakini pia kikanga ni kile ambacho kinachokaa mbele mwa uke wa mwanamke. Kinakuwa pia kama ni kinyama. Sasa moja kati ya madhara au matatizo mengi wanaopitia hawa ambao wenye kikanga na bawasiri, kwanza yeyote mwenye kuwa na kikanga na mwenye kuwa na ili bawasiri ambao kinyama kinatokea nyuma na mbele ya sehemu za siri, kwanza watu hawa wanakuwa na aibu sana. Yaani wanakuwa na aibu katika kuelezea yani matatizo yao, kwa sababu yani wanaona haya mtu kusema kwamba mimi nina bawasiri au mimi nina kinyama sehemu zangu za siri au mimi nina hiki na hiki katika sehemu zangu za siri. Sasa sababu nyingine au athari nyingine anayopitia mtu ambaye mwenye kikanga au mwenye hii bawasiri, yani kwamba yeye anakuwa anawashwa, mwasho ambao unampelekea muda mwingine kuwaza, unampelekea muda mwingine kutokufanya mambo yake kwa usahihi, inampelekea muda kuwa na mawazo mengi. Na ule mwenye kikanga pia, wazee wa zamani walikuwa wanasema kwamba yote mwenye kuwa na kikanga mbele, kitapokuwa kimekubuu kile kikanga pasina kutoka, yani kile kinyama kinachotoka katika uke wa mwanamke, basi umpelekea pia mwanamke kuwa na nuksi, au umpelekea mwanamke kuwa na mawazo na kila wakati kufikiria namna gani ya kujitatulia kile kikanga. Sasa leo nitazungumza tiba gani ambao ukitumia katika bawasiri na ukitumia katika kikanga inakuwa ni nzuri na ukitumia inatoka kabisa. Japokuwa wana wengi wa sayansi wanasema kwamba ukitumia mboga za majani, ukitumia mboga mboga inatoka, lakini tutatumia spidi au tutatumia mfumo ambao sisi tushafanya mara nyingi katoa majibu kutumia bawasiri na hiki kikanga. Sasa tuingie moja kwa moja katika tiba, namna gani tutamtatulia yule ambaye mwenye kikanga. Kikanga nimesema ni kile ambacho kinachotoka katika uke wa mwanamke. Bawasiri ni kile kinyama kinachotoka katika sehemu za siri za nyuma, iwe mwanamke au mwanamume. Moja kati ya tiba ya bawasiri na kikanga, atakiwa mtu atafute dawa inaitwa mswaga mbuzi, yani kiswaga mbuzi. Utachukua kile kiswaga mbuzi, utachanganya na mgagani. Baada ya kuchanganya na mgagani, changanya na kitunguu saumu. Moja kati ya imamu anaitwa Imamu Suyuti alikuwa anaelekeza utumie na chumvi ya mawe. Lakini hapa katika somo letu chumvi ya mawe tusiweki. Tutumie hii ama kitunguu saumu, mgagani na mswaga mbuzi. Sasa matumizi yetu kindani tunatumiaje ili tupone? Kwanza kabisa unachukua ile majani, baada ya kuchanganya michanganyiko ya vitu vyote ulivyochukua, unaweza ukajifunga katika uke wako mithili ya pedi au mithili ya mwanamke anapokuwa period, jinsi anavyojifunga ndio hivyo unatakiwa uweke. Unaitwanga kwanza vizuri, baada ya kuitwanga unaiweka katika sehemu zako za siri. Na pia bawasiri ni hivyo hivyo, unaweza kwanza ukachukua ukaipika kama unapika nyungu, unaiweka karibu na maumbile yako, kisha unajifusha, yani ule mvuke ukupate wewe. Baada ya kukupata pia unachukua dawa nyingine unaiweka kwa nyuma na unaweza ukaifunga kwa muda wa siku 3 tu, hii huwa inatoka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kama kuna maswali mengine yatajitokeza kwa wale ambao watayosikiliza, basi tunahitaji komenti zenu, lakini pia ili kipindi chetu tukifike mbali, tunahitaji au tunaomba sana mzidi kusubscribe kwa wingi na msahau kucomment. Baada ya kusema hayo ambayo nimesema, na kupendeni sana na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.